Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekanusha kuna video moja ambayo ni ya huyu mdada anajiita Tanzania Sweet kusema kwamba Mange Kimambi ana ujauzito, ndio maana sasa hivi amepotea hewani, anakuja mara moja moja na kupotea.
Yaani Watanzania juu na ujuaji wote wenye mko nao, hamjawahi jua Mange Kimambi ni mjamzito. Yaani huu ujuaji wote wenye mko nao, kila siku anafichua siri zenu, lakini nyinyi wenyewe hamjawahi jua kuwa Mange Kimambi ni mjamzito. Anyway, mwenyewe ataupdatea kwa app, atakuja kuwaambia jamani, nimewaletea mjukuu wenu mwingine. Ingekuwa ni nyinyi, ingekuwa mshawekwa hapo na mapicha picha yenu. Anyway, mimba si ugonjwa. Kila laheri mpenzi, uzae salama, katoto vitoto zako vizuri, mashallah. Mwa, mwa, mwa. Kwanza vijana nakwambia vikuekue mvilee. Mie. Kwa herini kai sija kakabwako.
Sasa Mange Kimambi akaja akakanusha hilo akasema, jamani, mimi sasa hivi sitarajii tena kuzaa kwa sababu kwanza anasema ana watoto watatu ambao tayari wanamtosha, lakini pia umri wake ana 40 plus. Kwa hivyo anasema hawezi anasema asilimia kubwa ya watu ambao wanazaga kwenye 40 plus watoto sometime waga wanatokea wakiwa na matatizo. Kwa hivyo anasema hataki kuruhusu hilo litokee, kumjaribu Mwenyezi Mungu uzeeni. Kwa hiyo anasema sasa hivi yeye ndoto yake kubwa ni kuadopt mtoto. Ikitokea akiwa na mtoto basi ni mtoto wa kuadopt na sio mtoto wake wa kuzaa. Lakini pia akasema anachukia mimba kwa sababu mimba zake yeye waga ni zile ambazo zinakuwa ni za kutematema mate hovyo, muda wote anakuwa na kikopo cha kutemea mate. Kwa hiyo anasema usumbufu tena mwingine na nini. So anasema hawezi kabisa kukubali asivyo akabeba ujauzito. Lakini pia anasema yeye kama angelikuwa na mimba tayari angekuwa ameshatangaza, kwa sababu si mtu wa kuficha mimba, na hata watoto wake pia wote watatu anasema kwamba kipindi anawazaa alikuwa anawaposti hapo hapo, tena bado yuko kabisa hospitali. Sasa hapa huyu akaja akasema kwamba mbona Faidha amezaa na watoto wako poa tu na ana umri 40 plus. Anasema usiwakatishe tamaa wenye dream zao bwana, kama Wema Sepetu. Yakaja akasema kwamba wenyewe wanasema kila mtoto anakuja na riziki yake, wakati mtu ana shida analea mtoto mwenyewe, umaskini huu. By the way, hapa mwishoni Mange amesema kwamba so please, hapa Mange amesema kwamba so please mnikome na hayo mambo yenu ya kuzaazaa hovyo. Anasema kwamba kama kuku haki huwa sielewi. Mwanamke tayari ana struggle na maisha, tayari yuko single mother na bado ana watoto au mtoto, then baadaye aje kuanza kutulilia eti oh, okay. Hapa anasema kwamba haki huwa anashangaa. Mwanamke tayari ana struggle na maisha, tayari yuko single mother na bado anatotoa watoto wengine, then baadaye aje kutulilia eti oh, I'm single mother. Ulivyokuwa unatanua miguu yako hovyo, hukujua kuwa utakuja kuwa single mother. Sasa huyu akaja akasema pia kwamba mama yangu alimzaa mdogo wetu wa mwisho akiwa na umri wa miaka 42 na bado ana akili darasani hatari kuzidi hata waliozaliwa na wazazi vijana. Yeye akaja akasema kwani kasema hawazaliwi, kasema ni riski kuzaa umri ukiwa mkubwa, so ukivuka ni neema. Yakaja akasema kwamba mimba zangu pia za kikopo. Anasema kwamba du, nyie sikieni tu. Yakaja akasema wewe sasa shogake na Mange Kimambi kabisa. So huyu hapa naye anasema kwamba naye pia mimba zake waga ni za kikopo, ni kutema mate muda wote. Kwa sababu kwamba mimi nilijua ukizaa tu na ukizaa na mtu mzima ndo unazaa watoto wapo kwamba mimi nilijua ukizaa na mtu mzima ndo unazaa watoto wapo na shida. Nimeona wadada wengi waliozaa na wazee watoto huwa kama hawapo timamu, japo sio wote. Kumbe hata kwa mwanamke pia hutokea. Du, anasema sasa itakuwaje? Nilipanga nikifika miaka 40 ndo nizae. Wakati sasa kwamba huo ndio ukweli, kila ukiwa unavyozidi kuwa mkubwa ndio kunakuwa na riski kubwa ya kuzaa watoto hawako timamu. So huyu hapa anasema yeye alikuwa anadhania kwamba ukizaa na mtu mzima ndo unazaa watoto ambao wana shida. Unaona bwana. Lakini kumbe bwana hata we mwanamke ukiwa pia Umri wako umeenda, maana yake utazaa pia mtoto ambaye kidogo, japo sio wote. Yakaja akasema kwanza kabisa dada Mange anajielewa, mtoto wa uzeeni kitaalamu anakuwa ni hawana akili vizuri. We call it Mongolians, Mongolians. Anasema sasa mnadhani Mange Kimambi shule haimo kwake pia akina Cox dawa yao mmeshushuka. Huyu akaja akasema kwamba nilidhani mama yangu, nilizaliwa na mama yangu ana miaka 45, nipo hapa kiongozi wa taasisi kubwa tu nchini. Kuna sayansi ipi pia kwamba kuna sayansi ila pia kuna Mungu aliye hai na aliyeanzisha uzao. Yakaja akasema pia kwamba hapo kwenye kopo hapo kila nikikumbuka hamu inanikata kabisa. Huyu akaja akasema kwamba Joan jamani, tuongezee kamoja tu, kikopo nitakusaidia kubeba. Huyu akaja akasema niache dada. So huyu hapa pia naye anaonekana ni mdada ambaye mimba zake ni za kikopo. Muda wote unakuwa na kikopo, muda wote unakuwa na kikopo. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba uzae ili weje, wanataka ufie leba. Mange Kimambi akaja akasema si ndo hapo sasa. Akasema kwamba ndio basi tena ndoto za baby girl bye bye. Yakaja akasema mimi nilifurahi kweli kweli nikajua umefanya okay. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Hapa naona maoni ya watu ni mengi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba mwenyewe kidogo nishangae, Mange Kimambi tena mimba, Mange Kimambi na mimba wapi na wapi? Yakaja akasema anasema kwamba achana naye huyo, anatafuta tu kiki kuongea kwanza hajui, anaongea kaki bogoyo. Dada Mange jana Dina kamzurumu Esha Buheti tuzo yake, kampa shishi. Hebu tusaidie hebu tusaidie kumchamba huyo Dina na tuzo zake za kupeana, ili hali tulipiga kura sisi. Kwa sababu kwamba mtani wangu mbona taarifa sina mie, watu nao wamekosa kazi. Hivi kuna mpare anayezaga hovyo hovyo hapa Tanzania? Anasema wafuatilia wapale katika uzazi wao, mtaona watu bwana wakikosa kiki mnakimbilia Mange Kimambi. Anasema kwamba mtaani wakaushie tu hivyo hivyo, usiwape kiki. So yeah, yakaja akasema tupostie picha yako mpya Mange Kimambi kama kweli hauna ujauzito. Huyu akaja akasema kwamba nilikuwa na kungoja dada Mange ujibu hii. Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.